Kuna watu wanahubiri Injili, lakini nia yao ya kuhubiri Injili wanataka na wao wawe maarufu. Kwa hiyo it is for them, not for God. It is for bragging. Why are you serving the Lord? Nini nia yako ya ndani? Kuna mtu mmoja aliwafuata wanafunzi wa Yesu, alivyoona wanatenda miujiza, akaamua kuwapa fedha na yeye apate muujiza kama walionao. Kasome kwenye Matendo ya Mitume. Wakamwambia pesa yako na ipotelee mbali. Kuna watu wanaimba kwa sababu wanataka umaarufu. Anataka apate sifa kwa watu, aonekane na sauti nzuri. Kwa haimbi kwa ajili ya Mungu, anataka aonekane. Nia yake ya ndani tayari, hilo ni tunda ambalo linaweza likatambua mwimbaji. Why are you singing? Ukizuiliwa kuimba hutaki kuja kanisani. Manake wewe ulikuwa kwa ajili ya kuimba. Manake Mungu haumtaki, unataka kuimba. Unajua hata wewe mtu akikupenda akikwambia nakupenda, unataka kujua nia yake ya kukupenda. Anataka kukuchezea ama anataka kukupenda kwa dhati? Kwa nini utafute nia? Hata Mungu anatafuta nia. Dhamiri yako ni nini? Na ndio maana asilimia kubwa ya watu walivyoanzisha huduma, watu walipokata waliacha huduma. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakienda mahali, wakienda kutumika, wakiona watu ni wachache, they will not serve the Lord. Kwa nini? Si kwa ajili ya Bwana, it is for them. Ni kwa ajili ya kiburi.